Bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena. Tumekutana hapa kwenye exclusive hii hapa ya moto kabisa na dada Riyama Ally. Madam, habari?
Habari nzuri.
Mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
By the way, umependeza sana leo.
Ningekuwa mgonjwa saizi ungeambiwa kama niko Mwaisela si wa Haji Kibasila, lakini mpaka umenikuta niko Crown FM, basi ujue alhamdulillah mimi niko mswano, maneno ya wagogo mswano.
Maisha uko vizuri.
Alhamdulillah.
Madam, umependeza sana muonekano huu leo, naona kama umeondoka na watoto wa Gen Z ki 2000 2000 fulani au
Asante sana. Nashukuru kwa kunisifia nimependeza, lakini mimi ni kawaida yangu. Sijui hao malimbukeni ambao wanajua kutenga kusema hii nguo ya Gen Z na hii nguo ya mishangazi, lakini nguo ni nguo, inategemea tu wewe mwenyewe ukivaa itakukaaje bas, lakini nguo ni nguo
ya mishangazi. Hivi unakuwa uko comfortable ukivaa hivi kidogo kama 2000 au yale magauni magauni?
sana. Si kiadko hii, si kiadko. Mimi mume wangu si unajua mi rasta alafu kiadko mume wangu mi hip hop.
Ki hardcore.
Kwa hiyo lazima ujichanganye, maana kwenye kundi la mamba pia na kenge wamo.
Ngoja kwanza, da Riyama, sikuta umechukua nguo za shemeji hizi au uliingia dukani ukachagua kabisa selection hii, cap hii?
Hii turbo ndugu yangu, hii turbo, hii weight si unaiona mimi mume wangu mashallah sio mnene. Sio mnene, sio mwembamba, yeye size ya kati. Lakini mimi si unaona?
Labda Riyama, watu wanakuona siku hizi unatangaza na tulikuwa tunakujua kama mwigizaji ambaye mwigizaji mkali sana kwenye industry ya Bongo Movie. Hivi umesomea utangazaji labda?
Mimi ni mshereheshaji. Kwanza hiyo niweke vizuri na watu watambue mimi ni mshereheshaji wa kipindi. Sio mtangazaji rasmi kuwa labda nimepita TSJ, nimepita kusomea kwenye chuo chochote hapa Tanzania au nje ya nchi, hapana. Mimi ni mshereheshaji wa kipindi. Mshereheshaji wa kipindi ni mtu yoyote ambaye anaweza kuleta shengesha. Unajua hata kwenye shughuli, sherehe, iwe harusi, basi kuwe na wale watu ambao watafanya mashamsham, vigelegele. Na kwenye msiba wapatikane watu wanaoweza kulia maridadi barabara, tutafikiria marehemu amezaliwa na ile ndape ndape, kumbe marehemu mwenyewe hata kumjua amjui, mizukake tu yeye kulia. Yani ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo na mimi ni mshereheshaji, nasherehesha kipindi cha jirani.
Labda tangia umeanza kufanya kazi hii umeshakuwa labda inspired labda kwenda kusoma labda na vitu kama hivyo na vyeti vya utangazaji, yani kwa mfano huenda ikatokea dili kubwa hasa watu wakakuona kupitia kwenye hii ya ushereheshaji, lakini watu wakataka kuchukua kama mtangazaji.
Mimi napenda kuongea ukweli bwana, tuache ubabaifu. Sijasomea kuigiza, sasa nitasomea kutangaza? Maana kuigiza niko takriban miaka 20 na kama sio 2 na 4. Kweli sijasomea kuigiza, nitasomea kutangaza. Hivi ukiniangalia kabisa unaona kuna hicho kitu.
Sasa ikija ile kasumba kwamba bwana kama hauna cheti cha kutangaza usikae kwenye mic kipaza, labda itakuwa
Sawa, kwani nilikuwa natangaza?
unakumbuka, lakini ilishakupitaga pengine.
Nakumbuka, lakini sikuwahi kuwa natangaza. Kwa hiyo mimi haitanishtua, na mabadiliko katika jamii kwa lolote ni kawaida, kwani tulikuwa na analoge na sasa hivi tuko kwenye digital. Tulijua, hatukujua. Kwa hiyo kila kinachotokea, we binadamu kuwa tayari. Wewe si unajua kama kuna kufa, wewe uko tayari kufa, lakini ndio kufa haki, ili twende huko kwenye ufalme wa Mungu lazima tufe. Kwa hiyo ndio maana yake. Ikitokea wakasema bwana, wale ambao hawana vyeti wasiwepo kwenye TV au redio, waweke kwenye vyeti, tutawaachia wenye vyeti waweze kuwepo. Na naamini kabisa watafanya vizuri tu kwa sababu ni taaluma yao.
Dada Riyama, tunaona sasa hivi umebezi sana kwenye utangazaji, tofauti na hapo mwanzoni mambo tunakuona kwenye series hii, tulikuwa tunakuona pia kwenye Huba, sasa hivi tunakuona kwenye reality show ambayo ni mpya. What's the problem hapa ambapo hatumuoni siku hizi kwenye maigizo mara kwa mara, Riyama?
Nioni kwenye maigizo kwa sababu tu ya maslahi, malipo. Yaani unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri, lakini hatusemi kwamba maslahi hakuna maslahi hapo, lakini unagundua kwamba hiki ambacho mimi hapa nalipwa nastahili kuongezwa. Unastahili kulipwa kidogo ambayo mimi mwenyewe pia itaniridhisha na hiki ninachokifanya. La sasa unakuta kidogo inakuwa ngumu, na si ngumu tu kwa producer, bali ni hizi changamoto inabidi zitatuliwe kutokana kwenye makampuni ambao maproducer ndo wanapeleka kazi, nikimaanisha ni TV station. Hii kazi bwana sio tu iko holela holela. Hii kazi bwana sio tu iko tu kwamba naweza nikamwokota mtu yote akakaa hapa akashuti, naweza nikamwomba tu Riyama akashuti hapa nikampoza. Hapana.
Ili tuende international, ili tukue, tuongee tu kweli. Wakenya wametuacha mbali sana. Netflix huko ya nje ukienda, huko kwenye mitandao ya kijamii huko Showmax wametuacha mbali. Kwa sababu gani? Wenzetu bwana wale wana misimamo kwenye parare, rare, parata, boom, pesa, njugu ina majina mengi sana, ina ndio inaleta fitna sana hii kwenye kazi na kwenye mapenzi. Sasa kama hatutakuwa makini kwenye malipo, producer umepeleka kazi. Unaona kabisa hii kazi yangu ni kubwa na nataka kuifanya kwa ukubwa huo. Kampuni imeshindwa kukupa, my dear, achana nayo. Sasa hivi kuna YouTube, kuna kwenye mitandao huko ya kijamii, kuna kila sehemu za kuweka kazi. Bora tu iwe kazi nzuri. Kwa sababu Watanzania sio mbugila mbugila wala sio nyanyambu nyanyambu. Watanzania ma intelligence ambaye hajasoma na elimu ya form 6. Sikwambii ambaye kasoma chuo kikuu kuendelea mbele huko. Sisi tunaelewana. Kwa maana hiyo sasa inabidi tujiongeze pia sisi maproducer. Sio kulazimisha tu uonekane wewe ni producer, sio kulazimisha tu uonekane umeproduce kazi fulani au wewe ni. Tuende kwenye usawa. Wasanii walipo vizuri. Tufanye kazi nzuri ili tuweze kwenda international. Bila ya hivyo tunaongopeana na tunadanganyana na tutaishia kumsumbua mama bure, atatupeleka China, si Hong Kong, si wapi, nothing. Kiukweli tuamke. Tuamke, tuyaongelee zaidi masoko. Masoko yamekuwa machache, hela hakuna. Mimi nimeingia kwenye game mwaka 2000, lakini I mean 2001 au 2002, lakini leo hii 2025. Ukiniuliza hata mwelekeo wangu wa mafanikio kutoka kwenye sanaa siuoni wala sijui zaidi ya umaarufu tu kunuka, umaarufu ambao umenizidi kuliko maisha yangu. Sasa mimi napenda kusema ukweli siku zote, na msema ukweli ndiyo anakuwa mbaya kwa wale wanaopenda shortcut na wachumia tumbo. Ifike mahala jamani, ili soko letu tutafute masoko, tukuze masoko yetu. Na nyinyi ambao mnataka ku take over kwenye masoko, hakikisheni mnaweka uwekezaji mkubwa na mzuri. Naamini kabisa Tanzania kuna maproducer wazuri, Tanzania kuna wasanii wazuri, Tanzania tuna location nzuri, Tanzania tuna kila lililo zuri, Mungu ametubarikia. Tuache bla bla sana, tunaongea ongea sana, figisu figisu nyingi, mtukati sana. Tufanye kazi. Na sikwambie mtu akiwa na njaa hawezi kufanya kazi nzuri. Atafanya bora liende, lakini akishiba akatulia, atatuliza akili yake na atafanya kazi nzuri ambayo kila mtu akiiona anasema mashallah, hii kazi imefanywa na nani? Tuwe na viburi kwenye kazi, sio kwenye midomo na kwenye matabia zetu. Attitude, maigo tuachane nayo, tupige kazi. Mimi nimesimama mwaka wa 5 kwa sababu sikuwa nikiona ile thamani yangu inajaliwa Tanzania, na nimefanya kazi kubwa sana, anapeana matuzo, anafanya wanavyotaka. Mimi sijali, kikubwa wa Tanzania wanajua Riyama amefanya nini, Riyama anafanya nini. Hiyo mimi ndio kwangu tuzo kubwa sana, na kipaji ambacho niko nacho ndio tuzo ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo hayo mengine ni mbwembwe, na ifike mahala wanaostahili kupongezwa wapongezwe wakiwa hai. Msitupongezee maiti. Mimi mwenyewe pia nikifa sitaki pongezi ya mtu yoyote. Tena mtu atakaye nipongeza kila shahidi yangu, naomba mkamtukane kwenye posti yake mpaka ashushe hiyo posti. Yaani mkampe mvua ya mawe mpaka ashushe hiyo posti, kipindi ambacho nitakuwa sipo duniani, kwa sababu haitonisaidia, sitasikia, sitaona, haitaniongeza moyo, tayari nimeshakufa, niko kwenye maisha mengine. Hali kadhalika na kwa watu wengine, tusipende kusifia watu wakiwa wamekufa. Tuwape nafasi watu kwa walichokifanya, sio mnaweka watu wenu mbele kwa sababu nyinyi mko kimbelembele na mko mbele huko. Hapana, tufanye vitu ambavyo vinaendana na wahusika binafsi. Sijui tunaelewana vizuri. Na kama unaona umepata tu mchongo wako wa tuzo na watu wako wa kuwapa, basi usitangaze public. Katafute sehemu huko, chochoro wako, kona yako, wape watu wako hizo tuzo.
Kwa kumbe hizi tuzo za mchongo
Baadhi wengi ni mchongo tu, chache sana ndio tuzo ambazo zimenyooka na ni tuzo ambazo unaona kabisa yes, Hii safi, hii sawa.
Riyama, hapo hapo kwenye miaka ambayo umeniambia umeanza kuigiza 2001, 2002 hapa mpaka leo 2025, takriban miaka 23 na zaidi.
Yeah. Ndio nazeeka kwenye tasnia.
Unasema kwamba haujaona mafanikio yoyote zaidi ya umaarufu tu yeye na jina.
Sijayaona zaidi ya umaarufu, yes. Na heshima.
Lakini inasemekana kwamba kwenye tamthilia ya Huba pale wewe ndio msanii ambaye ulikuwa unalipwa gharama kuliko wasanii wote, yani katika,
Kwa kimtazamo unaweza kuona ni gharama.
yani ulikuwa unalipwa hela ndefu.
Mtazamo unaweza kuona ni gharama kwa sababu pengine mimi namba zangu zimewazidi wale wenzangu. Lakini na sitaki kuamini hicho kwa sababu sija kuona mkataba wa mtu mwingine. Pengine kuna mtu alikuwa analipwa zaidi yangu, ilikuwa propaganda, huwezi jua. Almuhimu kwamba hatujawahi kudhulumiwa Huba. Almuhimu kwamba imetupandisha, imetupeleka kwenye sehemu ambayo sasa hivi tunaweza kuheshimika. Kama mimi nimeweza kuchukuliwa na Crown, Huba imenipa heshima sana. Yaani imenipa nafasi kubwa sana. Yaani situpi shukurani, nashukuru, namshukuru sana Madam Lulu, Brother Azizi, Bigwani, namshukuru sana Rashid, Rashid mume wa Lulu, nawashukuru sana kwa sababu wao ndo walinipa mimi nafasi na nafasi nikaitendea haki, na mpaka leo wewe umeweza kufika hapa unaniuliza kuhusu Huba. Nawashukuru sana, lakini haikuwa kwamba napewa pesa ndogo, lakini narudia kusema ilikuwa pesa kubwa, ilikuwa kiasi, lakini kwa thamani yangu na kazi ninayoifanya nikaona ninastahili kuongezwa kidogo. Sitakuwa umenielewa. Na haikuwa mbaya, biashara ni maelewano kwa upande wao na mimi. Kwa sababu mimi ni wa kwao, wa familia, wamenikuza wenyewe kwenye hiyo tasnia. Kwa hiyo haikuwa mbaya kwamba mimi nilitaka kuongezwa na kwenye kampuni imeshindikana kutokana na budget, haikuwa mbaya. Kwa sababu ni biashara, lakini kwa upande wangu mimi si mbaya. Thamani yangu ni lazima niione ikiwa inapanda, sio inashuka. Na kwa upande wa kampuni haikuwa mbaya, kwa sababu ni lazima na wao waangalie budget ya kampuni ikoje. Ndio maana nasema tunapowekeza makampuni haya ambayo tunapelekea hizo kazi huko, yani tuhakikishe wanatupa hela nzuri ili pia wasanii waweze kukwamuka kimaisha. Wasanii wengi feki bwana, wengi feki.
Hizi story Riyama kwamba inavyosemekana kwamba Riyama unajua alikuwa anajisikia anaringa baada ya kuona yeye ndo top pale katika wasanii wa Huba, yeye ndo peke yake anachukua mkwanja mrefu. Kwa hiyo akaanza kuleta dharau, akataka pesa nyingi. Azizi akaona bora mimi nikaushe tumtoe, mambo mengine yaendelee. Hizi story unaweza kusemaje kwa mashabiki zako? Lakini
Si kweli. Hawa wanaozungumza hivyo ni wasanii ambao wana talent ndogo sana, yani sio waigizaji kabisa. Na baadhi ukizingatia wengi, mimi Huba pale nimwapigia mimi kifua nchini, nani I mean Mkenya alikuwa hawajui, mimi ndo nimwapigia kifua. Kwa hiyo ikiwa watakuwa wanatoka alafu wanaenda wanasema kuwa mimi nilikuwa najisikia, ningekuwa najisikia nisingepoteza muda wangu baadhi yao kuwaombea kazi. Ila tu wanasema yani kuingilia vitu visivyokuhusu ukavipapia papia tu haipendezi. We piga mzigo, piga kazi, acha bla bla, acha maneno maneno, piga kazi. Wewe ujiulize kwa nini Riyama, kwa nini Riyama, kwa nini Riyama? Kwa sababu Riyama anajua anachokifanya. Kwa sababu Riyama, na kwa nini nisitambe? Yaani mimi natamba kweli, nikipua karakta na itendea haki. Na mashabiki zangu wananambia kwamba Riyama uko vizuri, ongeza juhudi. Naambia na mimi asanteni kwa maoni, nitaongeza juhudi. Kwa nini sifurahi? Kwa nini siringe? Kitu ambacho Mungu amenipa special. Hakuna Riyama kama mimi. Niko peke yangu. Yaani mimi Riyama niko mimi. Wewe brother uko wewe. Na mwingine ni mwingine. Mungu ni fundi sana. Alituumba hilo, alijua fitna zetu sisi binadamu. Huwezi kuniambia Riyama alikuwa anaringa, niringe kwa kipi sasa? Mimi niko peponi pale. Niringe kwa kipi?
sasa mbona miaka 5 Riyama hatujafanya kazi tena kuigiza?
Ukiniambia anaringa. Nimesimama kwa sababu kila anayekuja anakuja na pesa ambayo mimi sielewi. Yaani kila siku ni unasaidia watu, unasaidia, hata ingekuwa ile shirika la misaada lingechoka. Yaani kila mtu anakuja na bajeti yake ambayo sielewi. Sielewi. Kwa hiyo nikasema ya nini, ngoja kwanza nikae nitulie, niangalie nitafanya kitu gani? Au kuna taratibu, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu bwana asikwambie mtu. Ukizibwa mlango huu anakufungulia milango mingine sita huko mbele. Yaani utachagua tu upi upite utoboe. Na sasa hivi ukiangalia kuna platform mitandaoni huko. Kwa hiyo ni kutulia tu mimi na kufanya kazi nzuri na kuambia mashabiki zangu kwa bana mzigo uko huku kijiji, tuhamie huku. Rahisi sana.
Dada Riyama,
Lakini kusikiliza sijui nani kasema nani, nani kasema, wana kisema hiki baada ya kuwa mtu yupo kwenye nafasi au kwenye sehemu, afu wakati mwingine inakuwa kama usda uchoyo. Ili ulipo vizuri, fanya kazi nzuri. Hivyo ufanye kazi nzuri, hiyo ataacha mtu kukulipa.
Atakulipa hela. Na ndio maana mimi nasimamia kwenye nilipo hela nzuri, kwa sababu nafanya kazi nzuri na deliver vizuri. Mimi nikifanya kazi yangu Watanzania wanaikimbilia. Lakini unajua ni magumu mangapi au changamoto ngapi napitia mpaka kuweza kufikia ile kazi kuifanya vizuri. Wewe hujui. Lakini unakurupuka tu kama mtu ambaye umedondoka huko na una ugonjwa kwa kukua mdondo, ukikurupuka tu hivi unaulizwa swali unajibu pumba.
Riyama, hivi sasa hivi una muda gani kwenye ndoa yako?
Kwenye ndoa yangu mwaka wa 10.
Mwaka 10. Hongera, hongera sana.
Asante.
Ni mtu maarufu ambaye umeweza kusustain kwa muda kidogo kwenye mahusiano yako bila kusikia juu chini wala sijui ameenda hivi amerudi huko.
Asante, nashukuru alhamdulillah.
Sawa, tofauti yako wewe na mwigizaji mwenzako Mary, shida iko wapi hapa? Nasikia mligombana sana baada ya Tuma wewe kusema kwamba anamtaka mume wako na vitu kama hivyo, Wichi akaja kusema kwamba alikuwa anaenda kumuuliza sijui vinywaji na vitu kama hivyo. Ile issue ilikuwaje wewe na Mary mpaka sasa hivi na bado mnaongea?
Nikuulize swali. Wewe ushawahi kumfanyia interview Mary?
Nimemfanyia.
Interview gani? Interview gani ulimfanyia?
Jana nimefanyia, bado sijairusha, ndio maana kuna swala ambalo nilipata kutoka kwenye interview.
Sasa si unaona umemtafuta baada ya kuona eka eka. Mimi niliozianzisha kwa Insta. Mary ni msanii mdogo sana, msanii mchanga sana. Sasa kwa hiyo inabidi abustiwe. Anataka booster kutoka kwa watu wazima kama sisi. Ndio maana anazitafuta chokochoko za lazima ili tu aende mjini. Nishampeleka mjini. Apambane na hali yake sasa, apige mzigo. Mary, fanya kazi my dear. Yaani fanya sanaa nzuri, usitegemee hizi media kila siku za kutangaza. Leo zitakutangaza kwa vizuri, afu kesho zitakutangaza kwa vibaya. Kwa sababu ni lazima utalewa sifa, utavurunda. My dear, pambana. Acha uslay queen. Sanaa, kipaji, kulonda kazi ya jeshi, ugangamale. Pambana.
Ni kweli anamtaka mume wako?
Anamtaka, kwa nini asimtake? Anamtaka na nimekuta na ushahidi kabisa. Anamtaka ndio. Anamtaka.
Haogopi miaka 10 ya ndoa?
Sijui mwenyewe, labda alikuja kutaka kuona mkato wa chumba.
Na anasema sasa hivi ukimwangalia Riyama ameishiwa, so kimaisha kwenye game, unamuona mwenyewe anavyohangaika.
Mimi sijaishiwa kwenye game, mimi sio kama wao kila movie wanacheza, kilipo huku shilingi 10 huku shilingi 100, hawana misimamo. Wanachokicheza kionekani, hakijulikani. Yaani ukiuliza sasa hivi wewe Mary mtu wa Kibaha mjui. Mary mtu wa Kibaha mjui, lakini mimi najulikana mpaka Kenya, South Africa, Tanzania nzima. Wanajua Riyama ni shughuli yake ipi na Riyama anafanya nini kwenye kazi. Mimi sijaingia kwa ajili ya uzuri kwenye kazi, ningeingia kwenye ningetaka uzuri. Mbona ningeenda zangu kwenye urembo huko? Ningeenda zangu kwenye urembo huko nikapambana na urembo. Lakini mimi niliingia kwenye uigizaji na ndio maana niliigiza casting ngumu sana ambazo sasa hivi ukimpa Mary script acheze, mimi nilivyopita huko nyuma nilivyocheza hawezi.
Kwa hiyo Mary anataka boost, anataka kick.
Mary anataka booster kutoka kwangu na mimi nimempa. Tena akome mume wangu amuone kachongo ya mkwewe. Namsikia huko watu wananiambia anajisifu alikuwa na mabwana, mabwana una madonati, wewe ungekuwa na bwana ungemtaka bwana wangu we. Wewe umetumwa nini, umeagizwa Mary? Achana na hili chama. Mimi mwenzo sishobokei. We, mi niga mi hasla. Kabisa kabisa. Unasema mimi mtu mzima. Haya, mimi mtu mzima ndio unaona hivi mashine ni geji hajasoma sana. Wakupime wewe. Dadeki. Imeenda hiyo. Yaani wewe mikoa yote ushapitiliza. Kama gari scraper tena. So use the scraper. Wewe vipi Mary, mimi usinizoee. Tena una bahati na kujibu. Na bahati unakujibu, yani nakujibu. Wenzako walipita hapa, wajaribu kuchokonoa. Niliwaangalia kama iti ambayo sijui. Sasa ndo nakwambia Mary, mind your business my dear. Pambana kimpango wako, utoboe kimpango wako. Mimi sijataka kiki na mtu na sijawahi kutaka kiki, wala sijataka shobo na mtu. Sasa kama Showmax inakutia wazimu, kipenzi, usitembelee mgongo wangu, usipande ngazi yangu, ngazi ilishaozaga muda. Utakuja kuteleza, utaanguka. Tunaelewana? Unajisifu mzuri? Acha kupaka mkorogo, acha kupaka cream afu tutoke live mimi na wewe tusimame. Wewe unacheza nini? Mimi mtu mzima lakini wewe unajiita mtoto.
Hivi Riyama hujawahi kujichubua?
Mimi sijajichubua
Acha. Hii ngozi yako wenyewe.
kabisa. Na hii poda nilopaka sina hata foundation, ni kapoda tu. Unajua hizi poda tena wala sio poda ghali, poda tu ya bei rahisi 20,000 tu. Umeniona?
Mambo, yani maisha yote ya usanii haya haujataka kujichubua.
Niko yani iko hivi. Sasa mimi kwani nimeingia kwa ajili ya urembo? Narudia tena, mimi nimeingia kuigiza na ndio maana nilianza kuigiza chizi. Chizi kabisa. Ewa, kwa sababu niliingia kikazi zaidi. Sasa Mary kama anataka kufundishwa kazi, Aje kwa mwalimu wa kazi, nitamfundisha kazi. Lakini kama anataka urembo, aende kwa mdogo wangu Hamisa Mobetto, kabobea urembo, atamfundisha urembo, hamna shida.
Kwa mashabiki tukimalizia miaka 5 ambayo wamemiss Riyama kwa namna nyingine ambapo wanamuona kwenye reality show kama hivi, wategemee nini? Kwa sababu kuna ulivyosema kuna platform kama YouTube, tumemwona Gabo juzi jana ametuzindulia movie yake kupitia YouTube tu, yeye amesema itaonyeshwa, hataki mambo ya vingamuzi vinini huko.
Na ndo mpango ambapo ulivyo. Tumeshasujudia sana, tumeomba sana, tumethubutu sana. Tuonekana kama tuna shida wakati sio shida. Yaani ni kama asali sana. Ukishaonja lazima uchonge mzinga, ndo tumo humu na inatudai na Watanzania wanatudai, inabidi tuendelee kufanya vitu vizuri na vikubwa, sio vile vile. Tukue, hata mtoto naye anakuwa bwana. Anazaliwa, anatambaa, anatembea, anaota meno, anakimbia. Sijui tumeelewana. Yaani ni lazima tukue. Mimi Gabo nampa respect sana na namuamini sana, ni mpambanaji na anafanya kazi zenye akili, kazi zenye heshima. Na ni mmoja pia wasanii ambao si wachumia tumbo. Ni msanii ambaye anajua nini anachokifanya na nini anachokitaka. Na ndiyo mimi nataka wote tukawe hivyo. Mimi pia wasubiri wakae tu mkao wa kula, najipanga kwa sababu tuna wazuri na wabaya. Kadri tunavyosema tunataka kufanya, watu wanatukaanga kwenye viungu, watu wanatuweka kwenye mipapai huko kwenye mibuyu, watu wanatuzika makaburini, manji ya panda kote huko, Riyama Riyama Riyama. Lakini tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mashabiki zangu, wapenzi wangu, wa Tanzania wenzangu na East Africa kwa ujumla, ambao wote tayari mnajua kazi yangu na mmeipokea, mnaipenda, kaeni mkao wa kula. Ile testi ambayo imepotea kwa muda miaka 5 inarudi upya. Kiti changu hakuna mtu aliyekaa na hataweza kukaa, labda ni kifa. Hakuna mtu aliyekaa, hawataweza kukaa, labda ni kifa. Fitna watatumia, figisu watatumia, lakini napotokea Riyama Ally, mtoto wa Kizanzibari, mtoto Minalali, sauti yangu inakutoa wewe shabiki yangu juu ya dari. Ni lazima upige kwata, lazima upige saluti, ni lazima useme yes, hiki chuma hiki kifaa. Ni juhudi, sala na maombi. Tuache fitna na majungu. Hivi vitu vinarudisha nyuma sana. Penye ukweli tuseme na penye uongo tupunguze uongo.
Hivi Riyama, ili jambo la Mwijaku na wanafunzi wa chuo nakumbuka mliliongelea kwenye kipindi chenu, limekaaje lakini?
Sasa hayo kamuulize Mwijaku. Usinigombanishe na Mwijaku.
Ah, kumbe tukiliongelea ndio kuna kugombanisha.
Usinigombanishe na Mwijaku. Kwa sababu sisi ni wafanyakazi, tunafanya kazi pamoja. Kuna siku nakosa nauli, Mwijaku anipa nauli. Unataka niondoke kwa ngondi hapa hadi nyumbani?
Ngoja kwanza yule Mwijaku kwa kuokota okota kwa mabosi.
Na roho yake, kwani akukotokota si anahifadhi. Na Yesu anafanya shughuli zake nyingine. Kwa hiyo usinigombanishe na Mwijaku mtoto. Tena mdomo koma. Shu.
Kashindwa kupata maokoto bure.
Aka sitaki.
Sawa, lakini ya Ibra unayaona yanaendelea mitandao.
Nasikia sikia tu.
Kudaiwa bilioni 1 hujaona kabisa.
Hayo mambo ya management.
Ya kuitwa chumbani kutaka kodi, hujasikia?
Ndugu yangu naona kusikia wewe. Kwani
Una Ibra mwenyewe anayaposti, ana comment huko kwenye mitandao dada Riyama.
nani kamwita mwenzake?
Ibra kataka kodi kwa mzee kule akaambiwa njoo chumbani.
Sasa kwani mtu kuitwa na baba yake?
Maana tukajiuliza mambo ya Bongo Flava inafikia huko.
Kwani mtu kuitwa na baba yake chumbani kuna tatizo? Kama ni familia na huko iko chumba sio kigeni na wewe. Pengine nikachoka baba yake sasa, kama kachoka hawezi kushuka tena chini ama namuita njoo mwanangu. Asema baba tusaini, tusaini hapa. Ila ndio maana kila mtu na maana yake anavyoichukulia, lakini kiki yote kwa yote, Ibra mdogo wangu, Harmonize mdogo wangu, kikubwa kama tunavyoanza kwa salama tumalize kwa salama. Haya maisha mafupi sana. Ujabari, ubepari, uhodari hauna maana yoyote mwanadamu utakapofunga macho na ukaziba pumzi, hayana maana yoyote. Sasa isiwe sisi ni watu wa kutenda wema, lakini mwisho wa siku tunaenda tunaharibu, tunaachana vibaya kweli kweli. Mimi najua wanaachana vibaya inakuwa ni wapenzi, na ile inakuwa maumivu, kuna bado mtu unampenda alafu anakuacha. Lakini kikazi tufanye kazi, acha wadogo zangu wafanye kazi. Ibra ajaribu kuzuia hasira zake na hisia zake, na Harmonize pia asimame kwenye misimamo yake akiwa kama kiongozi. Alafu kiongozi unabidi ubebe mengi, kwa sababu kiongozi mnasema jalala, ni kama ukubwa. Kwa hiyo yeye asimame kwenye uongozi, chochote kitakachotokea akipokee, lakini ndio anazidi kujifunza, kwa sababu leo yuko na Ibra, jana alikuwa na Angela, kesho kutwa atakuwa na mwingine, na kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo ajaribu yeye akiwa kama Sisi tuna mifano mizuri. Kwani anachokifanya mfano Harmonize au mimi wazazi wote wanapenda? Hawapendi. Kwa sababu wao ni watu wa dini, walitamani na sisi tuwe wacha Mungu, lakini kwa kuwa Mungu alitupa vipaji, tunatafuta riziki sisi na pia tunawasaidia wao wazazi wetu na watu wengine ambao wako kwenye jamii yetu wanatuzunguka, wanabaki kusema kutuombea dua na kuomba kwamba Mungu atupe mwisho mwema. Ndio sawa na sisi tukiwa na watu ambao tunawaongoza wako kwenye kampuni zetu. Kama yalivyoanza kwa salama, ni vyema kumalizika kwa salama, kwa sababu athari zake anazijua. Kama yeye alitoka WCB kwa Diamond, lakini mwisho siku ilikuwa chuki, ikawa ugomvi, ikawa hivi, lakini mwisho siku leo anazungumza. Na mimi ndio maana nasema kinachotokea leo miaka 5 hakiwezi kuwa hiki hiki, ni lazima kitabadilika. Tunakumbuka hapa watu wengi kina Ommy Dimpoz walikuwa waongee na Diamond, sijui nani aongei na nani, lakini mwisho wa siku leo watu wamekua, watu wamejipata, wanaweza kupatana, watu wanazungumza, wale ambao unaweza kuwaona kwa macho na wale ambao huwezi kuwaona kwa macho utawasikia, lakini watu wanaelewana, wanaishi na maisha yanaendelea. Kwa kifupi jamani, tupendane sana ndani ya mioyo yetu. Nje hivi hata kama kuna mapicha picha manini manini tutengeneze, lakini kwenye mioyo yetu tuondoe kitu kinaitwa mifundo na roho za chuki. Ni mbaya sana. Sasa hivi jamani, zamani nakumbuka kufa bye Mariam Kitosi. Haya mami. Zamani nakumbuka unakaa kwenye mtaa, watoto tunakuwa kuwa. Msiba unaweza kusikia mara moja kwa mwezi. Chiki soda yangu hiyo. Umeona, unaweza kusikia msiba mara moja kwa mwezi au hata kwa miezi 3 au 6. Na mkiona tu jeneza, niambie DJ Chiki. Nawapa madini watoto hawa wana mangapi yepi hawa, umbea tu ndo wanajua. Unafikia hapa wamekuja kufanya umbea, kunichonganisha na watu tu. Wamekuja kunichonganisha na watu tu.
Hiyo mara moja kwa mwezi, mwezi mzima.
Kwa hiyo mwezi si mwezi, sasa kabisa hata miezi 3. Lakini hujauona msiba au mwaka au hivyo. Na siku tukiona jeneza watoto wote mnakimbia, mnaenda kujificha, wamama. Watu wana hofu kabisa. Lakini leo mwezi unaweza kuingia tu Insta. Leo utakuta kafa huyu, kesho kafa huyu, kesho. Na kwa kifupi tuliambiwa hizi jamani ni zama za mwisho. Zina dalili zote labda ambazo hazijaonekana ni chache tu, pengine moja au mbili. Tuliambiwa mwaka utakuwa kama mwezi, mwezi utakuwa kama wiki, wiki itakuwa kama saa, saa itakuwa, I mean, wiki itakuwa kama siku, siku itakuwa kama saa, saa itakuwa kama dakika, dakika itakuwa kama sekunde. Tunayaona. Juzi hapa ilikuwa Jumatatu tu. Leo Jumatano, kesho Alhamisi, kesho kutwa Ijumaa. I mean juzi ilikuwa Ijumaa. Kwa hiyo kesho kutwa Ijumaa. Kwa hiyo jamani, siku zinaenda sana, na tuliambiwa pia kwenye siku za mwisho ndio ngoma itakolea si kitoto, utajua wewe unachezaje. Kwa hiyo tuwe makini kwenye michezo yetu, tucheze sana na Mungu. Tucheze sana na Mungu, tujitoe akili tunavyojitoa, lakini tujue kimbilio letu ni Mungu. Kwa Mungu hakuna star, kwa Mungu hakuna msanii, kwa Mungu hakuna mtu yoyote. Kuna wachia Mungu tu na wenye hofu ya Mungu waliokuwa na imani wakaamini Mungu yupo na wakatenda matendo mema. Sasa ni heri uamini kuwa yupo alafu uende usikutane naye, kuliko kuamini kuwa hayupo alafu uende kule umkute. Sababu zenyewe mbili, ndugu yangu, sijui nini tutakachokifanya. Tuombeane heri na salama, tuombeane na mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atutoe kule kusikompendeza na atupeleke kule kunako mpendeza kwa imani yoyote mtu aliyokuwa nayo. Amen. Mnataka nini tena nyinyi watoto?
Nikushukuru sana kwa muda wako madam.
Karibuni sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.